Matukio Live TV habari.
Ndugu waandishi wa habari, kila mwaka ifikapo tarehe 24 ya mwezi wa tatu, dunia huadhimisha siku ya kifua kikuu ulimwenguni. Zanzibar inaungana na nchi nyingine ulimwenguni kote pamoja na Shirika la Afya Duniani katika maadhimisho haya muhimu. Ugonjwa wa kifua kikuu ni mmoja kati ya maradhi ambayo Shirika la Afya Duniani limeapa kipaumbele ili kuweza kufanikisha mapambano ya kufikia lengo la kuyatokomeza ifikapo mwaka 2030. Madhumuni ya kuadhimisha siku hii ni kuikumbusha na kuishajihisha jamii kuwa kifua kikuu bado ni janga kubwa katika jamii yetu. Pia kupitia maadhimisho haya, Wizara ya Afya kwa ujumla huchukua nafasi ya kutathmini hali ya mwenendo wa maradhi haya nchini na kuandaa mikakati madhubuti ya kupambana na ugonjwa huu. Ndugu waandishi wa habari, takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2021 zinaonyesha watu milioni 10.6 waliugua kifua kikuu duniani, ambapo watu milioni 1.6 walikufa, sawa na wastani wa vifo 4300 kwa kila siku. Kwa upande wa Zanzibar, mwaka 2022 jumla ya wagonjwa 1077 waliweza kugundulika na maradhi hayo ukilinganisha na wagonjwa 1090 waliogunduliwa mwaka 2021. Wastani wa watu 30 hufariki kutokana na ugonjwa huu hapa Zanzibar kila mwaka. Pia jumla ya wagonjwa 15 walibainika kuwa na kifua kikuu sugu na kuanzishwa matibabu ya daraja la pili hapa Zanzibar katika mwaka 2022. Ndugu waandishi wa habari, ukweli ni kwamba idadi ya wagonjwa hawa tunaowaripoti ni kwa wale tu ambao waliweza kufika katika vituo vya afya na kugundulika. Bado wapo wengi katika jamii ambao wanazo dalili za ugonjwa huu na hawajagundulika kwa sababu hawajafika katika vituo vya afya ili kuchunguzwa. Utafiti wa hali ya maambukizi kwa jamii uliofanyika hapo awali unaonyesha kuwa kila mwaka Zanzibar inatakiwa kuwagundua si chini ya wagonjwa wapya 1600 wa kifua kikuu. Hivyo bado tupo chini ya makadirio kwa mujibu wa utafiti huo. Bado jamii yetu ina uelewa mdogo juu ya dalili za ugonjwa huu, hivyo wananchi huchelewa kufika katika vituo vya afya. Hii ni moja kati ya sababu zinazochangia kutofikia idadi ya wagonjwa waliokadiriwa kugundulika kila mwaka. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya mwaka huu yameambatana na kauli mbiu isemayo ndiyo tunaweza kumaliza kifua kikuu Zanzibar. Kauli mbiu hii inalenga katika kuhamasisha na kutoa matumaini kwamba bado sisi kama jamii kwa kushirikiana pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu. Vile vile kauli mbiu hii inahimiza serikali kuongeza uwekezaji katika mapambano na ushirikiano wa sekta mbalimbali ili kukabiliana na janga la kifua kikuu. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza kauli mbiu ya mwaka huu, Wizara ya Afya imedhamiria kwa dhati kuongeza juhudi katika mapambano ya kifua kikuu kwa kufanya mambo yafuatayo: kuongeza mashine za kisasa zenye uwezo mkubwa zaidi katika kupima sampuli za wenye dalili za ugonjwa huu, kuboresha huduma za uchunguzi wa kifua kikuu sugu katika maabara hapa Zanzibar, kununua gari maalum lenye vifaa vya uchunguzi wa ugonjwa huu. Gari hii litatumika katika huduma za uchunguzi katika shehia mbalimbali, kununua mashine za kisasa za X-ray au digital X-ray machines 5 zitawekwa katika hospitali za Unguja na Pemba, kuendelea kutoa elimu ya afya kuhusu kifua kikuu kupitia vyombo vya habari, mikutano kwa jamii, maskuli, vyuoni na kadhalika, kutoa mafunzo ya kifua kikuu kwa wafanyakazi mbalimbali wa afya. Ndugu waandishi wa habari, mapambano dhidi ya maradhi haya sio jukumu la Wizara ya Afya pekee.
bali jamii yote inatakiwa kuhusika, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali katika ngazi zote, iwe za kisiasa na za kijamii, wakiwemo wabunge, wawakilishi, madiwani, masheha, viongozi wa dini na viongozi wengine wote wa jamii. Bado kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu ambao hawajajitokeza na kupata tiba sahihi na hivyo kuendelea kuambukiza katika jamii. Wizara ya Afya inasisitiza kwamba mtu yeyote afike haraka katika kituo cha afya kilicho karibu naye endapo ataona dalili za maradhi kama hayo kama ifuatavyo: kukohoa kwa muda wa wiki 2 au zaidi, kupata makohozi ambayo yamechanganyika na damu hata kama ni kwa siku moja, kupatwa na homa za muda mrefu hasa wakati wa jioni na usiku, kutoka na jasho jingi ambalo si la kawaida wakati wa usiku, kukonda au kupunguza uzito wa mwili. Ndugu waandishi wa habari, ni dhahiri kwamba uhusiano kati ya ugonjwa wa kifua kikuu na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi. Dalili za kifua kikuu hujidhihirisha mara tu kinga ya mwili inapopungua na hivyo mwili kushindwa kukabiliana na maambukizi ya vimelea vya kifua kikuu. Hali hii husababisha maradhi ya kifua kikuu kuwa maradhi nyemelezi yanayojitokeza mapema na kusababisha vifo kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi. Hata hivyo, haimaanishi kwamba kila mwenye kifua kikuu ana ukimwi au kila anayeishi na maambukizi ya VVU ana kifua kikuu. Hapa Zanzibar, wastani wa 10% tu ya wagonjwa wa kifua kikuu pia wana maambukizi ya VVU. Jambo la kutia matumaini ni kwamba hata kama mtu akigundulika na maradhi haya mawili ya kifua kikuu na VVU, zipo dawa za kutibu kifua kikuu na VVU. Zipo dawa za kutibu kifua kikuu na dawa za kupunguza makali ya VVU ambazo hutolewa bila malipo na kuimarisha afya ya mgonjwa. Ndugu waandishi wa habari, hadi sasa huduma za uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu zinapatikana katika vituo vyote vya afya mjini na vijijini. Wizara ya Afya Zanzibar imefanya juhudi mbalimbali za kutokomeza maradhi haya, ikiwa ni pamoja na kununua mashine za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kugundua vimelea vya kifua kikuu kwa njia ya vinasaba, GeneXpert machine. Aidha, elimu ya afya ya namna ya kujikinga na maradhi hayo hutolewa sehemu mbalimbali zikiwemo ngazi za shehia, maskuli pamoja na sehemu nyingine. Huduma ya kuwafuatilia majumbani wagonjwa wote wenye vimelea na kuwachunguza watu wote walio karibu na mgonjwa ili kuwagundua mapema. Vile vile dawa za kinga dhidi ya kifua kikuu hutolewa kwa watu walio katika hatari zaidi ya kuugua ugonjwa huo ambao ni wanaoishi na VVU pamoja na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaoishi na mgonjwa wa kifua kikuu. Wito. Ni wajibu wetu sote kwa ujumla kulifahamu tatizo la kifua kikuu na kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia programu shirikishi ya UKIMWI, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma kuwafikia na kuwaibua wale wote wenye maradhi haya. Viongozi wa ngazi zote, iwe kiserikali, kisiasa na kijamii, kuzungumzia kifua kikuu kwenye vikao vyetu na mikutano ya hadhara na kadhalika, ili kufanikisha azma ya kupunguza maambukizi ya kifua kikuu na kushajiisha wale wote wenye dalili za maradhi haya kufika mapema hospitalini na vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi na tiba sahihi. Pia kuwahi mapema hospitalini na kupatiwa tiba sahihi mapema. Hii ndiyo njia kubwa katika kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu kuenea katika jamii. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii adhimu kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwashukuru wahisani mbalimbali wakiwemo Mfuko wa Dunia wa Kupambana na UKIMWI, Kifua Kikuu na Malaria, Global Fund, Shirika la Afya Ulimwenguni, WHO, Amref Africa pamoja na wadau wengine wa maendeleo na asasi za kiraia kama vile za ADESA, Tukikiza, ZYF na Juhuwama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.